Mechi ya watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba, namna ambavyo tunaona mechi katika dimba la CCM Kirumba kwa ujumla, picha halisi ambayo tunaiona inaleta ile taswira ya kusema kwamba yes, hii ndio dabi ambayo tumeizoea kuiona.
Yeah, promise hiyo ipo. Promise hiyo ipo kwa sababu so far ukiangalia atmosphere, kwa sababu unajua uzuri wa dabi siku zote unaletwa na atmosphere ambayo unaiona kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa so far kwa atmosphere ambayo nimeiona hapa inatuahidi ama inaviashiria hivyo kwamba kweli hii ni dabi ya Simba na Yanga. Yeah.
Sawa, tuzungumze namna ambavyo tunaona kwa ujumla ya kuonyesha kwamba ni dabi ya Simba na Yanga kiufundi, namna ambavyo tunatazama michezo ya hivi karibuni wote wametoa draw. Simba akitoa draw dhidi ya Geita, Yanga pia dhidi ya Biashara. Kuna chochote ambacho tunaweza tukapata picha kutokana na michezo hii ya karibuni kuelekea katika mchezo huu?
Hii ni mechi tofauti. Ya, hii ni mechi tofauti kwa sababu mechi hizo ambazo unazungumza zilikuwa ni mechi za ligi. Unajua approach ya mechi za ligi haiwezi kuwa na sawa na approach ya mechi ya kombe. Mechi ya kombe ni mechi moja. Kwa hiyo tactical approach yake haiwezi kuwa sawa na mechi ya ligi. Mechi ya ligi unaweza ukacheza kwa ajili ya kusema hebu ngoja nipate sare. Sare inaweza ikanitosha. Pengine nikajipanga kwa ajili ya mechi zijazo nikapata pointi tatu. Kwa mfano, angalia mechi ya mwisho ya Biashara dhidi ya Yanga. Mwalimu alifanya rotation kubwa sana. Lakini mwalimu alikuwa na, unaona Young Africans walikuwa nasema at least wakipata sare mechi ijayo dhidi ya Coastal Union wakiwa Benjamin Mkapa wanaweza wakapata alama zote tatu, eventually wakatangazwa kuwa mabingwa wa msimu huu. Kwa unaweza kuona hiyo approach, lakini leo approach itakuwa ni tofauti kabisa. Unaelewa? Walimu leo wanajipanga ni mechi ya nusu finali kwenda finali. Kwa hiyo ina maana mmoja lazima atoke, mwingine lazima abaki. Unaelewa? Na hapo umetolea mfano kwenye mechi za ligi. Lakini piga mfano pia labda michezo mitano iliyopita ya Simba na Yanga. Unaweza kukutana ushindi mara moja. Mechi nyingi zimeenda suluhu au zimeenda sare. Sio? Lakini unategemea kitu tofauti hii leo. Unaelewa? Unategemea kitu tofauti. Kwenye mechi za ligi ambazo mara nyingi umekuwa ukiona Simba na Yanga wakienda suluhu au wakienda sare, pengine walimu wa timu zote mbili wamekuwa na tahadhari kubwa sana kwenye namna ya uchezaji, kwa sababu unacheza mechi hii, hata ukitoa sare unaweza kujipanga mechi ijayo ukapata alama tatu, kwa sababu ni msimu ambao una mechi nyingi sana. Lakini leo unategemea approach tofauti kwa walimu wote wawili. Kwa maana unaweza ukategemea pengine utafunguka kidogo zaidi, kuriski kutokuwa kwingi, ili kuhakikisha kwamba mtu anapata matokeo ya ushindi kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya nusu finali. Kwa hiyo to me, ukiniuliza kutakuwa na tofauti kati ya mechi zile za ligi au mechi ambazo Simba na Yanga wamekutana kwa siku za karibuni, yes, nategemea kutakuwa na tofauti kubwa sana kwa namna ambavyo walimu wote wawili wata approach mchezo wa hii leo.
Rekodi na historia mbalimbali zimekuwa zikitajwa juu ya mchezo hii. Miongoni mwa rekodi ni katika uwanja wa CCM Kirumba kwamba Yanga ndiye ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana katika uwanja huu. Rekodi hii inaweza ikafanya jambo lolote ama inaweza ikawa ni sehemu ya kuonesha kwamba kile ambacho wanakisema wao kwamba kinaweza kikatengeneza uhalisia katika mchezo huu.
To me, historia haina cha kufanya mbele ya ukweli. Umeelewa? Historia haina cha kufanya mbele ya ukweli. Inawezekana kweli Young Africans wamekuwa na historia nzuri wakiwa CCM Kirumba. Lakini leo ndani ya dakika 90 kama Mwalimu Nabi hatakuwa na selection nzuri ya kikosi, kama hatakuwa na selection nzuri ya mbinu, kama wachezaji pale kwenye kiwanja hawatoshinda 50-50 balls, hawatoshinda second balls, umeelewa? Maanake watafungwa.
Si umeelewa? Kwa hiyo historia haitakuwa na chochote cha maana kama hivyo vitu vyote vya msingi Yanga hawatavifanya kwa ukamilifu hii leo. Umeelewa? Kwa hiyo historia itaendelea kwa historia, itabaki pale, lakini leo kuna 90 minutes nyingine ambazo kama mwalimu Pablo atakuwa na selection nzuri ya kikosi, atakuwa na selection nzuri ya mbinu, wachezaji sawa wataenda kutekeleza kile ambacho mwalimu Pablo amewaagiza pale kwenye kiwanja. Maanake eventually Simba wataibuka na ushindi. Kwa hiyo historia itaendelea kuwa historia, itabaki pale. Umeelewa? Lakini leo kuna dakika 90 nyingine tofauti na probably dakika 120, probably penalty shootout. Yeah.
Msimu hili tumeshuhudia wakikutana 4-0 katika dimba la Mkapa, Yanga akifa, lakini pia tukashuhudia msimu uliopita kwenye fainali Yanga akafa tena goli 1-0. Inaweza ikawapa morali Simba kuona kwamba wanakwenda kuingia huku wakiwa wanaamini kwamba kwenye michuano hii wao ndio wako vizuri zaidi ya Yanga kuliko Yanga.
Again, motivation kubwa ya Simba kwenye mechi ya leo wala haitakuwa kwa sababu kwenye mechi mbili za mwisho dhidi ya Yanga walishinda. Kwa maana kuna mechi ya finali, kuna mechi ya nusu finali, umeelewa? Wala motivation kubwa kwa Simba haitakuwa hiyo. Motivation kubwa ya Simba hii leo itakuwa ni kwa sababu hii ndio nafasi pekee ya Simba msimu huu kupata kikombe. Umeelewa? Hii ndio nafasi pekee ya Simba msimu huu kupata kikombe. Young Africans kwenye mechi nne ambazo zimesalia wanahitaji kushinda mechi moja peke yake ili kutawazwa machampioni au mabingwa wapya wa NBC Premier League msimu wa 2021 2022. Umeelewa? Kwa hiyo motivation ya Simba hii leo ni kwa sababu hii ndo the only chance ya kufanya mashabiki wa Simba wawe na furaha msimu huu, kwa maana ya kushinda hii Azam Sports Federation. Kwa hiyo kama mimi ingekuwa ni Mwalimu Pablo kwa wachezaji wa Simba, hii ndo message pale kwenye dressing room ambayo nitawapenyezea kwamba jamani, msimu huu hatuna chochote, nafasi pekee ya sisi kutabasamu na kucheka msimu huu ni kushinda hili taji. Na pia pressure ambayo mwalimu Pablo yuko nayo so far, kuna pressure kubwa sana kwake, atapenda kushinda hii mechi. Hiyo pia na yenyewe inamuongezea motivation kwa sababu tayari umeona Simba wameondosha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari Simba hawezi kutetea ubingwa wa NBC, umeelewa? Na hili ni taji la Azam Sports. Simba pia ni mabingwa watetezi. Ina maana kama Simba anashinda hii leo anakwenda fainali, probably akiweza kushinda hili kombe, maanake inampa mwalimu pengine nafasi ya watu kumzungumzia vizuri, kumpa hiyo nafasi kwamba kama tumechukua kikombe msimu huu basi ni mwalimu mzuri, pengine twende naye, matunda mazuri yanaweza kaja hapo hapo baadaye. Kwa hiyo kwangu hiyo pekee inatosha kuwa ni motivation kwa wachezaji wa Simba kwenda kupigana na kushinda mechi ya hii leo, pengine kuliko ile kusema wameshinda mechi mbili za mwisho za Azam Sports walivyokutana na Young Africans.
Fiston Mayele amekuwa na pressure sana ya kutaka kuifunga Simba. Tuliona kwenye mchezo uliopita hakufanikiwa kufunga. Kwenye mchezo wa leo kama atakuwa na pressure ile ile inaweza ikamgharimu pia kutokufunga.
Fiston Mayele ni mchezaji mkubwa. Umeelewa? Ni mchezaji mkubwa. Na siku zote wachezaji wote wakubwa, unataka kucheza mechi ya ukubwa kama ya hii leo. Sio? Kule kwa Kongo Mayele kabla hajaja hapa alikuwa ni second top scorer wa ligi ya Kongo. Unaelewa? Ameshacheza dhidi ya Mazembe, amewafunga. Ameshacheza dhidi ya DCMP, Motema Pembe, amefunga. Umeelewa? Ameshiriki kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa. Mimi I don't see kama yeye ana pressure yoyote kucheza mechi ya Simba. Na uzuri ni kwamba mechi yake ya kwanza ya dabi kwenye ngao ya jamii Mayele alifunga. Umeelewa? Kwa hiyo ile bao pekee ilikuwa linatosha Kuondoa pressure kwa Mayele. Umeelewa? Kwa hiyo mechi hizi mbili ambazo Mayele hajafunga, I don't see ni kwa sababu ya pressure. Ninachoona ni kwa sababu Simba walikuwa vizuri kiulinzi. Wamemzuia vizuri Fiston Mayele. Umeelewa? Kwa sababu ukitaka uone mchezaji ambaye ana pressure atakimbia kwenye maeneo ambayo atampa fursa ya kuweza kufunga magoli. Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi mbili ambazo Mayele hajafunga, hakimbii fursa ya kufunga magoli, bado anakaa kwenye channel za yeye kuweza kupasiwa ili aweze kufunga. Umeelewa? Kwa hiyo tuseme kwamba Mayele hajafunga kwa sababu alikuwa na pressure. No, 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 no. Tuseme Mayele hajafunga kwa sababu Henock Inonga Baka alicheza vizuri.
Alikuwa bora.
Alikuwa bora. Umeona hizi mechi mbili hapa Henock Inonga amekuwa yeye ndo amekuwa bora kuliko vile ambavyo Mayele alitegemea. Kwa hiyo swali kubwa litakuwa hii leo, Henock ataibuka tena championi mbele ya Mayele au Mayele atatetema kwa niaba ya Henock Inonga?
Tuone vita ikiendelea.
Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni swali kubwa ambalo ndani hapo hii leo litaenda kupata majibu yake.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. I know.